Mr. and Mrs. Kigoye Season 3 sehemu ya 5. Season 1 na Season 2 zinapatikana ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Lakini Season 3 unaweza kuipata kwa kulipia shilingi 3000 tu na ukaweza kutumiwa yote kupitia WhatsApp. Cha kufanya, tuma shilingi 3000 kwenda nambari yetu ya simu 0677 062 012. Jina ni Simulizi Mix Entertainment. Na tucheki WhatsApp kwa nambari hiyo ili tuweze kutumia sehemu zote za simulizi nzuri Mr. and Mrs. Kigoye Season 3. Katika sehemu ya 4 ya Season 3 tuliishia pale ambapo Salma na wadogo zake walienda nyumbani kwa waziri na kumpa habari ya kwamba wanamtaka baba yao na wanampa siku moja tu awe amesha kuamua ya kwamba anapa baba yao au la. Akiwa pale alikuwepo IGP ambaye alikuwa anamtahadharisha sana waziri ya kwamba aweze kutimiza matakwa ya watu na pia kumpa taarifa kwa mama wa Black Tigers amesema atakuja kufuata kibox chekundu. Nini kiliendelea? Mwishoni kabisa walitoka wale wadada na kuua mlinzi mmoja wakati wanatoka katika ile nyumba ya waziri wa mambo ya ndani. Tunaendelea, hii ikiwa ni sehemu ya 5. Sasa hapo wamekuja watoto wake. Je, akija mama yao itakuwaje kuja kufuatia hicho kisanduku chekundu? Utafanyaje? IGP alimuuliza waziri. Mbona waogopa sana watu? Au unaona shirikiana nao? Waziri alimuuliza IGP kwa hasira. Hapana mkuu, ila moto wake naujua na nadhani hata wewe umeuona hapa muda sio mrefu. Si unaona hata wakati unaondoka hapo amechinja mlinzi wako mmoja. Halafu anajiamini nini kwani hao mabinti? Hapo ndo kwenye swali sasa. Walibaki wakiangaliana huku wakiwa hawana cha kuzungumza. Nenda, halafu kuhusu mama yao sijui, namsubiria hapa ili nije nimkomeshe. Sawa mkuu. IGP alikubaliana na waziri kisha akaondoka zake. Usiku kama walivyokubaliana, Inspector Kigoye akiwa na wenzake wakijadiliana swala la kuhusiana na Mrs. Kigoye. Hili swala mimi bado sijalielewa kabisa yani. Mimi nimekuambia mkuu, hapa kuna jambo linaendelea. Haya, mmeona sali iliyomtokea IGP. Mtu kafa lakini amemvamia mkuu. Inspector James alihoji. Hilo ndilo linaloniumiza kichwa mimi. Inspector Kigoye na yeye akabaki akiwaza. Lakini kwa nini ajionyeshe? Kama mtu ametaka ijulikane kama amekufa. Ibrahim na yeye aliongezea swali juu ya swali. Labda Inspector Shagiri utakuwa unajua ukweli juu ya kinachoendelea juu ya hili swala. James alimtupia mzigo wa mavi mwenzake. Hata sijui. Labda Inspector Kigoye, kwa maana mimi nilifukuzwa baada tu ya kumaliza kuuaga mwili wa Mrs. Kigoye. Sikujua hata wapi walipokwenda kumzika. Hapa sitakuwa najidanganya tu. Mwenye ukweli je mama yao ni Afande Farida. Inspector Kigoye na yeye akaamua kumrushia mzigo wa Afande Farida. Huyo hata mimi nina mashaka na yeye, kwa maana hata hapa hayupo. Ibrahim aliongezea, ila atafika tu muda sio mrefu. Kigoye aliongea akiwa anakaa kwenye kiti anachopenda kukalia. Sasa tutafanyaje? Afande Ngao aliuliza. James na Shakiru, mmefikia wapi? Inspector Kigoye aliwauliza wenzake. Hapa issue iliyoko hapo mezani ni kwamba Mrs. Kigoye hajafa, yuko hai. Hata kabla hajamaliza, Inspector Kigoye aliingilia kati. Sitaki kusikia huo upuuzi. Inspector Kigoye alifoka huku akikurupuka kutoka kwenye kile kiti alichokuwa amekaa. Huwezi ukapingana na ukweli mkuu. Inspector James na yeye aliamua kumpandishia mkuu wake. Unataka kubisha kitu wakati kila kitu kinajionyesha mkeo hajafa bado yuko hai? James alizidi kufoka huku akiwa amesimama mbele ya Inspector Kigoye. Inawezekana vipi? Na wakati wanazika mwili wake na mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Inspector Kigoye aliongea kwa ghadhabu huku akienda kusimama dirishani. Hutaki kuamini, sawa, ila udhibitisho ni huu hapa. James alizungumza akiwa anaweka ripoti ya ukweli mezani sambamba na zile sample za ile sumu. Kila mmoja alibaki amedua akimtazama Inspector James kwa kutokuamini walichokuwa wanakiona. Ya, huo ndio ukweli wote kuhusiana na kifo cha Mrs. Kigoye. James alizidi kuwathibitisha wenzake. Taratibu Inspector Kigoye alichukua ile ripoti iliyokuwa ikisemekana kwamba ni ripoti ya ukweli. Na hizo sample hapo, moja ni ya kweli na moja ni ya bandia. Inspector James aliendelea kuwamwagia ukweli wenzake. Mkuu, bado uamini? Afande Ibrahim alimuuliza mkuu wake. Hata sielewi jamani. Inspector Kigoye aliongea kwa unyonge na kuzirudisha zile karatasi mezani. Na mimi kwa upande wangu nimeweza kupata ripoti za ile kanuni ya kutengeneza silaha zenye sumu. Na inavyosemekana waziri wa mambo ya ndani ndiye anayeshikilia hili swala, na yeye ndiye anayemshikilia Dr. Saidi Ali.
Inspector Shakiru aliongea akiwa anaweka zile ripoti mezani. Ikawa ni habari mpya tena kwa wenzake, kwa maana walikuwa wafikiriwa ujinga kufanywa na waziri mkubwa kama yule. Sasa tuamue moja. Inspector James na Ngoo wenyewe mtafuatilia kuhusiana na kifo cha Mrs. Kigoye. Inspector Kigoye aligawa majukumu, lakini kabla hajaendelea akaingia Afande Farida. Samahanini jamani wakubwa zangu, maana nimechelewa. Usijali, kila kitu kiko sawa. Inspector Shakiru alimtoa hofu Afande Farida. Inspector Shakiru na Afande Farida mtafuatilia hilo suala la waziri wa mambo ya ndani. Halafu mimi na Ibrahim tutadili na hao Black Tigers wanaofanya mauaji. Inspector Kigoye alizungumza akiwa anaonekana fika kuna jambo linamsumbua kichwani. Usiku sana walionekana wanaume wawili wakivamia kambi ya Black Tigers, lakini wakiwa wako makini sana wasijegundulika. Walifanikiwa kuwazimisha baadhi ya walinzi wa ile kambi na kuzidi kusonga mbele. Kuwa makini Ngoo, hawa watu sio wa mchezo mchezo hata kidogo, alisikika Inspector James akimsihi mwenzake awe makini. Usijali mkuu, mbona hawa wetu tu, Ngoo alizungumza akiwa anamvua nguo mlinzi mmoja wa Black Tigers na kuanza kuzivaa yeye, huku nako Inspector James na yeye akiwa anamalizia kuzivaa zile nguo za yule mlinzi wa pili. Walipoona wote wameshamaliza kuvaa na wakiwa wako vizuri, ndipo walipoanza kuzugazuga mara pale, huku wakizidi kusogelea kambi ile kwa ndani. Wanakwambia mwanamke ni mwanamke tu, hata ujibadilishe vipi huwezi ukamfikia. Na hiyo ilijidhihirisha baada ya Afande Ngoo kuvaa nguo za wale Black Tigers, na mwendo waliokuwa wakitembea ni tofauti kabisa na watoto wa kike, tena haswa haswa Afande Ngoo. Walizidi kuzama ndani ya kambi huku wakiwa makini, na walipokutana na walinzi wengine walitulia kidogo huku wakizuga kama wao ni wenzao. Hao wakaanza kufuata ramani waliochorewa na Inspector Kigoye kwenda mahala walipozika mwili wa Mrs. Kigoye. Wanaume hao haraka haraka wakawa wameafikia mabanda ya nguruwe, lakini kabla hawajafika karibu kabisa, ghafla wakasimamishwa na mlinzi mmoja. Mnaenda wapi huko? Mlinzi aliwauliza. Inspector James na Afande Ngoo hawakujibu cha zaidi, wakasimama na kutulia. Sinawauliza nyie, mnaenda wapi huko? Aliwauliza tena, lakini hawakujibu. Mlinzi yule wa kike alizungumza huku akiwa kama na mashaka na watu wale. Taratibu Inspector James na Afande Ngoo walianza kugeuka, lakini ile wanasimama sawa na kumgeukia yule mlinzi, tayari walikuwa washashtukiwa ya kwamba wao sio wenzao. Mlinzi alikuwa yuko hewani akiachia mateke kila mmoja la kwake, lakini Inspector James aliliona na kulipanchi, lakini kwa upande wa Afande Ngoo yeye alijikuta likimpata usoni na kwenda chini huku akiwa na mawenge. Kabla hata hajajua kapigwaje, akapigwa ngumi tatu za tumbo, lakini akaja kutolewa na Inspector James kwa kumpiga yule mlinzi teke la mbavuni lililokwenda kumwangusha kwenye uzio wa banda la nguruwe. Yule mlinzi akanyanyuka na kusimama, kisha akachomoa visu vyake. Inspector James alipoona hivyo akachomoa na yeye na kuvishika vizuri. Afande Ngoo na yeye si akaingia kuvichomoa vile visu, na wakati hata kuvishika hakuweza. Akataka kujifanya anaweza kucheza navyo kwa kuvizungusha mikononi, lakini akajikuta akiviangusha chini huku akijichekesha kama mwendo wazimu aliyeona jalala jipya. Yule mlinzi akaja kwa kasi huku akiwa na visu vyake mkononi kuashiria atakayekutwa atajuta. Ile anamfikia tu Inspector James akapigwa teke akiwa yuko huko huko hewani na kwenda kumpeleka hadi mbele ya Afande Ngoo. Kabla Ngoo hajajipanga akajikuta akipokea ngumi ya uso iliyomtoa mawenge kwa sababu alikuwa bado anahangaika na vile visu. Afande Ngoo akaona ujinga sasa, akavitupa vile visu na kupanga mkono. Mlinzi si akamfuata tena, akajikuta akipigwa mateke hatari yaliyompeleka hadi ndani ya banda la nguruwe kwenye kinyesi na kuzilai. Alikuwa si mwingine bali ni Afande Ngoo aliamua kumtolea uvivu kwa maana alitaka kumuonea kila saa kwa kumpiga kila mara. Tuondoke haraka, watafika wa watu, Inspector James alimtaka Afande Ngoo waondoke. Wanaume wakafuata ramani na kweli wakawa wameshafika kwenye kaburi la Mrs. Kigoye, lakini mbaya ni kwamba lilikuwa kuna walinzi kama wanne wakilinda lile kaburi. Tunafanyaje sasa? Ngoo alimuuliza mwenzake. Tulia kwanza, ila njia sahihi hapa ni kupambana nao. Ngoo aliishia kuguna baada ya kusikia pambane nao, kwa maana alijua fika wale watu ni watu hatari kweli kweli. Vipi, unahofia? Inspector James alimuuliza Ngoo. Hapana mkuu, niko fiti aise. Wewe tunukajionesho. Afande Ngoo alijisifu kwa kisimama. Ile anasimama tu wale walinzi wakawaona.
Vipi, mbona umeamua kuja huku wakati uliambiwa wanne tu tunatosha? Mlinzi mmoja alisikika akimuuliza Afande Ngowo bila kujua kwamba ni mwanaume kutokana na yale mavazi aliyokuwa ameyavaa. Afande Ngowo hakujibu zaidi ya kuanza kuigiza mitembeo ya kike huku akiwa anawasogelea. Da, huyu atakuwa ni Lecho, maana ndiye anayependa ujinga ujinga kama huu. Mlinzi mmoja aliongea kwa kitabasamu. Afande Ngowo si ndio akazidisha ujinga, na mwisho wa siku ile suruali aliyokuwa amevaa kwa nje si kaanguka na kubaki ile jinsi yake. Pale pale wale walinzi wakasanuka na kuanza kumfuata Afande Ngowo wakitaka kumshambulia. Ngoja kwanza ni kuacha ukomeshe mshezi wewe, unaleta mzaa vitani? Inspector James alizungumza akiwa ametulia mara alipokuwa amejificha, huku akiwa anahangaika kuvaa ile suruali yake, huku Black Tigers wakawa wanamshambulia kwa visu. Ikawa ni kama Mungu tu yuko na yeye, kwa maana akitaka kuchukua suruali kuipandisha kiunoni, huku juu visu vikawa vinamkosa na kupita hewani. Ile anataka kuvua ile suruali ikamchota mtama na kwenda hewani, huku chini akakoswa na mateke yaliyotumwa na walinzi wa Black Tigers na kwenda kumwangukia mlinzi mwingine mgongoni. Si akadakwa shingoni huku akiwa anairusha ile miguu yake hewani ili kusudi aivue ile suruali. Kumbe ndio akawa anamfunga mlinzi mwingine mikono yake iliyokuwa imeshika visu. Yule mlinzi akawa anavuta mikono yake ili kusudi aitoe mikono yake kwenye ile suruali, akajikuta akidondoka na ile suruali ya Afande Ngowo, kisha akaenda kuanguka chini huku suruali ikiwa imemfunga mikono yake. Afande Ngowo alipoona sasa anaelekea kufa, kwa maana walikuwa walishamkaba vizuri, akajikuta anaropoka. Jamani, jamani, siko peke yangu, mwingine yuko pale kwenye ile majani pale, alikuwa akionyesha kwa kidole. Shit, kumbe huyu mpumbavu we. Inspector James alijikuta akitukana huku akijitokeza pale alipokuwa amejificha. Afande Ngowo aliona atauawa bure, kwa maana walishaanza kumbana vizuri na visu vyao. Mimi ni mwenzenu jamani, Inspector James akiongea kwa kujiamini, kwa maana alikuwa amevaa sare kama za kwao. Wale walinzi wakamwamini na kutaka kumwacha Inspector James na kumrudia Afande Ngowo, lakini kabla hawajapiga hatua mbili wakajikuta wote wakisimama na kumgeukia taratibu Inspector James. Taratibu tabasamu la Inspector James likaanza kupotea usoni mwake, kwa maana alijua fika kwa nini wale walinzi walimgeukia. Walimgeukia kwa sababu Inspector James aliwajibu kwa sauti ya kiume. Akawa amesahau kwamba katika ile kambi hakuna mwanaume zaidi ya wasichana watupu. Moto ukawaka bwana na kuanza kumshambulia Inspector James kwa Afande Ngowo akiwekwa chini ya ulinzi na yule mlinzi mmoja aliyemshika shingoni na kumkalisha chini. Waliendelea kuona mapambano ya wale walinzi watatu wakipambana na Inspector James. Kichapo kikawa kikali kwa wale walinzi, kwa maana walichakazwa vibaya vibaya mpaka yule mlinzi aliyekuwa amemshikilia Afande Ngowo hataki kuingilia, lakini akajikuta akipigwa kifuti cha mbavuni na kupolwa vile visu na kuzimishwa kwa kupigwa shingoni. Wewe una akili eti? Inspector James alianza kumlaumu Afande Ngowo. Ulitaka nife peke yangu? Vua hilo begi. Inspector James alimwamrisha Afande Ngowo huku akiwa amesimama mbele ya kaburi la Mrs. Kigoye. Haraka haraka Afande Ngowo alitoa jembe dogo sambamba na koleo dogo na kuanza kuchimba lile kaburi. Fanya haraka haraka basi, Inspector James alimwamrisha Afande Ngowo. He, ina maana hapa nachimba peke yangu? Hebu nipishe hapo. Inspector James alimsukuma Afande Ngowo na kuchukua kile kijembe kisha akaanza kufukua lile kaburi. Hatimaye walifanikiwa kulifikia jeneza la mwili wa Mrs. Kigoye. Yes, tayari tushalifikia jeneza. Hebu tukazane sasa tulifunue kabisa. Afande Ngowo aliropoka huku akiwa anazama ndani ya kaburi kusaidiana na Inspector James. Ila wote wakiwa wako ndani ya kaburi huko nje wakasikia sauti ya mwanamke akiwauliza, niwasaidie nini gentlemen? Kwanza wote walishtuka na kutazamana usoni. Sasa ndio umefanya nini sasa? Inspector James alimuuliza Ngowo. Kwani kuna nini? Ngowo alimuuliza Inspector James. Toka nje ya kaburi. Inspector James alimfokea Ngowo huku akianza kutoka ndani ya lile kaburi. Wow, inaelekea mko vizuri sana ise. Yule mwanamke aliwauliza huku akiwa anarudi hatua moja nyuma na kuchomoa visu vyake tayari kuwaonesha kazi wale askari. Afande Ngowo akataka kwenda kupambana naye lakini akazuiliwa na Inspector James, kisha akatazama usoni. Rudi ndani ya kaburi, nenda kaendelee kufukua. Inspector James alizungumza huku akisimama mbele ya Afande Ngowo. Akaona Afande Ngowo bado hajamuelewa.
Ikambidi Inspector James amtandike kwanza teke la mgongoni Afande Ngowo na akaenda kuangukia ndani ya kaburi, huku nje Inspector James akipambana na yule mwanamke wa Black Tiger. Mwanaume ndani ya kaburi akawa anaendelea kulifukua lile kaburi. Halafu kufukua kote huku nikutana na mwili wa Mrs. Kigoye. Sijui nitajiona nani yani. Afande Ngowo aliendelea kujisemea huku akichapa chepe na kurusha michanga nje ya lile kaburi. Si akakosea wakati anarusha mchanga akamrushia Inspector James usoni. We mjinga, rusha vizuri mbwa wewe. Inspector James alilalamika huku akihangaika kuitoa ile michanga machoni. Akiwa anahangaika hovyo, mara akashtukia akipokea teke la tumbo lilompeleka hadi ndani ya kaburi. He, unafanya nini sasa humu ndani? Afande Ngowo alimuuliza Inspector James. Mjinga wewe, umenirushia michanga machoni. Akiwa bado anahangaika kuitoa michanga usoni. Afande Ngowo akaona ujinga sasa. Ikabidi atoke ndani ya lile kaburi huku akijitutumua na kukutana na teke la uso lilomrudisha tena ndani ya lile kaburi. Nini sasa wewe mjinga? James alimuuliza Ngowo. Nenda bwana ukamalizane na mtu wako huko, niachie kazi yangu. Afande Ngowo alimtaarifu Inspector James huku akimsaidia kutoka ndani ya kaburi. Na wasubiria gentleman. Yule mwanamke wa Black Tigers aliwataarifu kuwa akiwa anawachungulia. Angalieni msije mkazikwa na huyo mama humo ndani. Nyo, eti tuzike humu na huyo mama yenu. Ngoja nimalize kufukua afu nije huko nje utanijua mimi ni nani. Afande Ngowo alizungumza akiwa anajifanya yuko busy na ufukuaji wa lile kaburi. Kuna watu wanajua kuvunga duniani, ila kwa huyu mwamba Afande Ngowo alikuwa ni bara sana, kwa sababu kila mtu aliona wakati anataka kutoka kaburini alirudishwa kwa teke la usoni, na akafanya narudi kufanya kazi yake kwa kuogopa kupigwa. Alafu eti saa hizi anajigamba, ngoja nimalize kazi yangu je nikuonesha watu wanavyopigwaga. Lo, I say, ni baraa sana. Huko nje Afande Ngowo alikuwa akisikia tu vishindo na sauti za kugulia vipigo kuashiria hakukuwa na kazi ya kitoto. Wacha kunyungane we, mimi nifanye yangu hapa. Afande Ngowo alizungumza akiwa analifunua lile jeneza, lakini alipomaliza tu kufunua akashangaa baada ya kukutana na nguo tu sambamba na makaratasi kibao ya ripoti za bandia za kifo cha Mrs. Kigoye. Wapumbavu nyie, Afande Ngowo alizungumza akiwa anatoka kama mwendo wazimu huku akiwa na hasira. Afande Ngowo alichukua koleo na kwenda kumtandika kichwani yule mwanamke wa Black Tigers hadi akapoteza fahamu. Vipi? Inspector James alimuuliza Ngowo huku akiwa anahema bara. Kweli Mrs. Kigoye hajafa, na kama kafa basi hakuzikwa hapa. Afande Ngowo alizungumza akiwa anasogea alipoangukia yule mwanamke aliyekuwa akipambana na Inspector James. Afande Ngowo akainama na kumfunua kile kinyago usoni na kumgeuza. Ile wanamtazama kwa umakini wakajikuta hawaamini macho yao baada ya kumwona Afande Farida. Hey, sasa angekufa je? Afande Ngowo aliuliza huku akiwa anamtazama Inspector James. Tuondoke haraka kwa sababu ukweli tushaujua. Inspector James alianza kupiga picha lile kaburi kisha akaondoka yale mazingira ya eneo lile. Inspector James alianza kupiga picha lile kaburi kisha akapiga na yale mazingira ya eneo lile. Tuondoke, Inspector James aliongea akiwa anaweka Inspector James alizungumza akiwa anaweka simu yake mfukoni kisha wakaanza mbio kuondoka katika eneo lile la kambi ya Black Tigers. Baada ya nusu saa kupita, alionekana Mrs. Kigoye akiwa na binti zake watatu waliwasili katika lile kaburi. Washenzi, washajua ukweli hawa. Mrs. Kigoye aliongea huku akimsogelea Afande Farida aliyekuwa hajitambui. Bado yuko hai. Mrs. Kigoye alizungumza akiwa anamtazama Jamila na Viki. Wana bahati sana kuondoka bila kuwatia mikononi mwangu hawa. Mrs. Kigoye aliongea kwa jazba huku akinyanyuka na kuanza kukagua yale mazingira. Hawa sio Red Spiders, bali ni askari. Mrs. Kigoye aliongea akiwa amesimama mbele ya Sara. Kwa nini unasema hivyo mama? Sara aliuliza. Kwa sababu hawajaua mtu yoyote yule, na wote wamekuta tu wamezimia. Wakikuwa Red Spiders watu wote wangekuta wameuawa, na ndio maana hata Farida hajauawa baada ya kugundua kwamba ni mwenzao. Mrs. Kigoye aliongea akiwa anamshika begani Sara. Tuondoke jamani. Sawa mama, tafanya nini juu ya hili swala? Vicky aliuliza. Lisikupe shaka hilo, ila sasa wasubirie matusi yangu na mimi. Mrs. Kigoye alimjibu Vicky huku akienda kuingia ndani ya gari kisha wakaondoka zao baada ya kumbeba Farida. Habari ndo hiyo na ushahidi huo hapo. Afande Ngowo alizungumza akiwa anasimama mbele ya Inspector Kigoye. Inawezekana vipi hii kitu? Na wakati wanamzika na mimi nilikuwa nipo pale pale. Mkuu, inawezekana ikiwa ni kweli.
Inspector Shakiru na yeye akadakia huku akiwa kama anakumbuka kitu. Kivipi? Inspector Kigoye aliuliza. Kitu tulichokosea sisi ni pale tulipotolewa nje ya kanisa alafu wakabaki wenyewe ndani. Mimi nahisi pale ndipo walipocheza mchezo mzima. Inspector Shakiru alingamua kitu. Ah, sasa naanza kupata picha iliyo kamili. Farida yuko wapi? Inspector Shakiru aliuliza. Lile swali liliwafanya Inspector James na Afande Ngowa baki wakitazamana. Afande Ngowa aliguna. Vipi? Mbona guna? Inspector Kigoye ilibidi amuulize Afande Ngowa. Farida sidhani kama ataweza kufika leo mara hapa. Inspector James alidakia. Kwa nini? Kigoye aliuliza. Kwa kile nilichomfanya jana wakati tunaenda kufukua lile kaburi. Hatakuwa na uwezo wa kuja leo maana ilikuwa ni ajali mbaya sana. Ngowo aliwaeleza wenzake waliobaki wanashangaa kwa maana bado hawakuelewa kilichomtokea Farida. Ina maana mlimjeruhi na yeye? Hatukumjua, maana alikuja ameficha uso wake kama wanavyofanya wale wenzake. Na mimi nikamtandika koleo la kichwa kisha akapoteza fahamu. Ile tunakuja kumvua kile kinyago chake usoni ndipo nikagundua kwamba ni yeye. Ngowo aliendelea kujitetea. Hiyo ni mbaya sana. Inspector Shakiru aliongea akiwa anakaa kwenye kiti huku akionekana kuchoka ghafla. Sasa tunafanyaje? James aliuliza huku akiangalia wenzake. Hapa ni kulivalia njuga ili swala kwa maana tushaelewa ukweli uko wapi kuhusiana na kifo cha mke wangu. Kikubwa ni kuanza kumsaka huyo mkuu wa Red Spiders. Nadhani kwa Black Tigers haina shida sana. Sema cha msingi ni kuwadhibiti tu wasiendelee kufanya mauaji mengine. Na tukishindwa kuwadhibiti basi tujue ya kwamba kazi yetu itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tutapata pressure kubwa kutoka kwa wakuu wetu. Afande Ibrahim alitoa wazo lake baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu. Umeongea poa sana ise. Afande Ngowo akampa tano rafiki yake. Hapo uko sahihi sana Ibrahim. Inspector Kigoye na yeye alimpongeza Afande Ibrahim. Lakini swali langu mimi linakuja, walifanyaje fanyaje mpaka tukaamini kwa Mrs. Kigoye amekufa? Afande Ngowo akauliza swali lake na kila mmoja akabaki akimtazama yeye. Jinsi ilivyokuwa, Inspector Shakiru alidakia na kuanza kuwaeleza wenzake kwa jinsi alivyohadithiwa na Salma. Salma na wadogo zake wawili baada ya kupewa kazi na waziri wa mambo ya ndani, tena kazi yenyewe ilikuwa ni kwenda kumuua Mrs. Kigoye na mmewe ambaye Inspector Kigoye, na ndipo amuache baba yao ambaye ni Dr. Saidi Ali. Salma na wadogo zake walifanikiwa kuvamia nyumbani kwa Inspector Kigoye, na kwa bahati mbaya ama nzuri Inspector Kigoye hawakumkuta, wakamkuta mkewe, baba yake na mtoto wake Mariam. Walikwenda kwa lengo la kumuua kweli, na kudhihirisha hilo walimuua mzee Mrisho na kumteka Mariam. Lakini wakati Salma anataka kumuua Mrs. Kigoye, alipewa ukweli juu ya baba yake baada ya kumshutumu Mrs. Kigoye kwamba alikuwa anaujua ukweli na hakutaka kuwaeleza baba yao alipokuwa. Salma, sio kwamba sikutaka kueleza ukweli ni wapi alipokuwa baba yako, ila nilikuwa nalinda uhai wenu, na laiti ningefanya hivyo basi mngekuwa mko mashakani sana. Baba yenu alificha na kueleza Red Spiders ya kwamba hana watoto, na yote hayo ilikuwa ni kuwalinda nyie dhidi yao, maana wenyewe walitaka kupoteza kizazi chote cha baba yenu. Na hata wale wadogo zako mapacha sio wadogo zako wa damu, kwa maana baba yako aliwachukua baada ya familia yao kuuawa na Red Spiders, ndipo baba yao akaamua kuwalea. Mapacha alikuwa ni daktari mwenzake na baba yako. Na ukweli ni kwamba baba yako alipokuja kusikia nimewachukua na nawalea, alifurahi sana na kunipa ujumbe wa kuwalinda na nisije kuambia wapi alipo. Mrs. Kigoye alitoa ujumbe aliopewaga na Dr. Saidi Ali miaka mingi iliyopita na kumkabidhi Salma. Salma aliupokea ujumbe na kweli alipouona akathibitisha kwamba alikuwa ni baba yake. Salma aliumia sana na kujikuta akitaka kulia, lakini akapewa ujasiri na Mrs. Kigoye. Naomba utimize ulichokusudia, Mrs. Kigoye alimueleza Salma. Kwa nini mama? Nina maana yangu, lakini hakikisha naweza nikapona. Mrs. Kigoye aliongea akiwa anamtazama Salma usoni. Hapana, sitaki kufanya hivyo mama. Usipofanya hivyo jua ya kwamba utamweka baba yako sehemu mbaya na tayari umeshagundua kwamba wewe ni binti yake. Lakini nitawezaje mama? Kwani mimi niliwezaje kufanya uishi tena? Mrs. Kigoye alimuuliza Salma. Salma akatulia kwa muda huku akiwaza jambo na kujikuta na kumbuka maneno aliyoambiwa na Mrs. Kigoye wakati anamchinja siku ile alipoleta fujo kambini. Nahitaji uendelee kuishi, lakini sio ndani ya hii kambi. Nahitaji uende mbali na hata kukuzika kwako nitaenda kutupa tu porini. Ni maneno aliyoyazungumza Mrs. Kigoye siku alipokuwa anamchinja Salma. Na hata kisu chake alikipitisha kwa ujanja alivyojua yeye, na damu zikaanza kumtoka Salma na watu wengine wakaamini Salma amechinjwa na kupoteza maisha. Umekumbuka? Mrs. Kigoye alimuuliza Salma.
Ndiyo, lakini siwezi. Salma akaendelea kubisha, lakini akajikuta akipokea makofi mawili ya usoni ya Haja. Sikukufundisha uwe hivyo, sikukufundisha uwe mwoga kumuua umpendaye. Mrs. Kigoye aliongea kwa hasira huku akiwa amesimama mbele ya Salma. Mrs. Kigoye akatoa sumu ambayo ndio sumu aliyoitumia wakati anamchinja Salma. Ukiipaka kwenye kisu alafu ukamchanja mtu kidogo tu, basi ataonekana amekufa kwa muda, kisha baadaye mapigo yake ya moyo yatarudi tena, lakini akiwa amepigwa na hewa ya kutosha. Na hata Salma siku ile ndio maana akaenda kumtupa porini ili kusudi apate hewa ya kutosha na mapigo yake ya moyo yarejee vizuri. You can do it, Salma, Mrs. Kigoye aliongea kwa hamasa huku akiwa anamtazama usoni. Fanya hivyo, fanya hivi ili kusudi tumuokoe baba yako. Nitakuwa huru kufanya chochote kwa maana hata polisi wataamini nimeshakufa. Mrs. Kigoye alimbembeleza sana Salma mpaka akakubali. Ndipo Salma akaanza kumtembezea kichapo Mrs. Kigoye hadi alipompiga na kumtoa nje ya nyumba kwa kumtupia dirishani na kukutana na kipigo kutoka kwa wadogo zake na Salma. Huko ndani Salma akaipaka ile sumu kwenye kisu chake kisha akatoka nje kwenda kumalizia kazi yake. Du, hawa watu wana akili sana aisee. Afande Ngowo alidakia baada ya Inspector Shakilu kuhadisia alichoelezewa na Salma. Aisee, ilikuwa ni plani kubwa sana aisee. Inspector Kigoye alidakia na yeye kwa akionekana kushangazwa sana. Ilikuwaje sasa mpaka akatupoteza maboya? Afande Ngowo alijikuta akiuliza swali jingine. Hapo ndipo Dr. Mark alipoingia kwenye mchezo. Inspector James aliamua kumjibu Afande Ngowo na kuanza kumsimulia jinsi Dr. Mark alivyoingia kwenye huo mchezo. Je, Dr. Mark aliingiaje kwenye huo mchezo? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 6 ya simulizi nzuri iitwayo Mr. and Mrs. Kigoye Season 3. Kama bado hujaunganishwa, kama bado Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Amani Kigoye, na hapa ni kutoka katika studio za Simulizi Mix Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Kweli simulizi tamu kweli kweli.
Hakika.